Na kikao cha mahakama tamba katika kaunti ya Migori kubaini hatma ya familia 53 zilizoondolewa mwaka 2019 wakati wa kuzindua mradi wa unyunyiziaji mashamba maji wa Lower Kuja kiligubikwa na kizaazaa baada ya shahidi mkuu katika kesi hiyo kukataa kutoa ushahidi akidai mazingira yasiyofaa ya mahakama. Kupitia mawakili wake, shahidi huyo ambaye alikuwa meneja alilalamika kuhusu mazingira yasiyofaa ya mahakama hiyo na kuhudhuria kutoa ushahidi wake jinsi maji mengi ya mradi huo yalivyoharibu majumba na maisha ya wakazi. Kesi hiyo tayari imekawia kwa muda baada ya wakili wa mashtaka kuchelewa kufika kwenye kikao cha mahakama akidai kukumbwa na matatizo ya usafiri. Shahidi huyo sasa anatarajiwa kutoa ushahidi wake kwa njia ya video mnamo Jumatatu tarehe 28 mwezi Julai mwaka huu.
Wakati hao waliingia, walianza kuchimba hizo mamtaro zao, ikafanya tuhame kwa sababu sasa maji ilikuwa yanaingia tu kwa nyumba.
He requested through their lawyer that the tribunal allow him to testify in a court environment. All the parties were aware that they were to come here with all their witnesses, and that's what the claimants did, that's what we did. It was a scheme to delay justice, and for today, if we were to end up having concluded on the trial, it did not work.
Ningeomba watu wa National Irrigation Scheme na watu wa Land Commission kwamba waweze kuleta witness wao waandike taarifa ili tuweze kupata.